Ukitafakari kwa habari ya unyakuo, hautafanya mzaha na wokovu ulionao. Hautafanya mchezo na neema ya wokovu ambayo iko kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Unyakuo utafanyika katika tukio la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hilo tukio litafanyika kwa namna isiyofikirika na wala isiyofikirika, kwa sababu hakuna mtu yeyote ajuaye ya kwamba ni siku gani na ni wakati gani, itakuwa majira gani, ya usiku ama mchana ama asubuhi. Hakuna fahamuye. Ni fumbo ambalo wanadamu tumepewa na itabaki kuwa hivyo siku zote. Lakini tumepewa jambo moja la kujiandaa maisha yetu kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Maisha yetu ya wokovu yajengwe katika misingi imara ambayo yanatuweka kuwa katika hali ya utayari. Ikiwa ni kuondoka mtu mmoja mmoja sawa, lakini kama ikiwa Kristo amekuja tukiwa hai wote tuliosalia sawa. Lakini jambo moja, tunamalizaje mwendo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Swala la unyakuo, Yesu anasema, maandiko anasema atakuja kama mwizi. Hivi kuna mwizi wanatoa taarifa kwamba leo unakuja kukuibia uweke walinzi? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Atakuja kama mnyang'anyi, atakuja kama mwizi. Wakati ambapo unafikiri kuna amani, kumbe amani hamna. Wakati ambapo unafikiri ndio muda wa kula raha ya dunia, kumbe ndio wakati Kristo anakuja.